Shabiki inabidi anavyo akilini kwamba haya ndo malengo ya rais wa heshima ambaye yeye moja kwa moja na facilitate club isonge huko. Anataka Simba siku moja ije kuwa bingwa wa ligi ya mabingwa barani Africa. Anatamani klabu namba moja barani Africa na ichukue ligi ya mabingwa pia.
Iwe club namba moja barani Africa.
Kwa hiyo ni ndoto ambazo mashabiki wa Simba wanapaswa kuziishi, ili mradi kesho na kesho kutwa wakiona klabu ina diverge kwenye mipango au malengo ambayo aliwekwa kwenye Simba Day mbele ya Mheshimiwa Rais, wanaanza kuulizana, bwana, tulisema hivi, mbona klabu inaenda tofauti na ambavyo tulipanga? Kwa sababu ukitaka kuwa klabu namba moja Africa, njia za kupita zinajulikana, nenda kama alipoenda Al Ahly, nenda kama alipoenda Mamelodi Sundowns.
Oh yeah.
Kwa hiyo sherehe ilikuwa nzuri, yani hapo hajajumlisha burudani ambazo zimefanyika, namna ambavyo Ahmed kawatambulisha, kuna utofauti, kuna ubunifu.
Kulikuwa na utofauti upi na ile flow ya tamasha, yani kuanzia kwenye zile mechi za kirafiki, lakini pia wasanii namna ambavyo wameperform hii leo, nini ambacho kilikuwa cha ziada? Kwa sababu naona kama ilikuwa ni tukio ambalo limekuwa likifanyika kila msimu, zaidi ya kuona kwamba leo labda kwenye eneo la utambulisho wa wachezaji nimeona leo kulikuwa na viti. Unajua ilikuwa sio kawaida kuona wachezaji wanakuja wanaenda kukaa kwenye kiti, vitu kama hivyo.
Yeah, sahihi.
Lakini pia leo kulikuwa na MC zaidi ya mmoja, unajua kila mtu anakuja na utamu wake, unajua machonjo yake, uchoshi yani, unajua sio anazungumza Kampista peke yake.
Ambapo hapo kulikuwa kuna Salim Kikeke pamoja na Ahmed Ali.
Yes. Mhm.
Ehe.